Mungu ni mwema sana.
Mungu anabariki.
Tunashukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Ila kinachoshangaza sijaona kwamba kwa nini hao watu imekuwa ni rahisi sana kupata uraia hao wachezaji wa Singida. Sababu sheria labda zimebadilishwa. Nilikuwa najua labda mpaka ukae kipindi fulani ndio upate uraia, lakini uraia umekuja rahisi. Yaani umekuwa rahisi zaidi. Hawajakaa hata almost hata mwezi, hata miezi mitatu haijafikisha. Sijajua ni vigezo gani, lakini kwa plani ya timu ya taifa ni jambo zuri sana.
Kwa plani ya timu ya taifa.
Ehe. Na tunaelekea kwenye mashindano makubwa ya CHAN, AFCON. Hayo mambo ni mazuri. Kama serikali imeamua kulegeza ni swala zuri sana. Hata hao Simba ambao wanatajwa kwamba wanataka wape uraia, wapeni tu kama mtu anataka. Ndio mnatengeneza timu inakuwa strong. Mbona kama tukiangalia Madagascar, Komoro wamejaribu kufanya mambo kama haya na hiyo vitu vimewapa impact kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kama ni swala hilo liko kitaifa ni jambo jema sana. Vilabu vitanufaika na timu ya taifa itarubai. Wewe unaoneje leo kama Pimpong anakuwa ndo
Ndio goalkeeper pale wa timu ya taifa.
timu ya taifa? Umeelewa? Halafu Jobu nani namba 2 unampeleka wale wale Shabalala,
Na Kapombe.
au namba 4 unampeleka Baka. Si umeelewa? 5 unampeleka Jobu. Au si unampeleka Jobu, unampeleka Chamalon.
Chama Mtanzania wa Chama lo.
Masawe. Mwana. Haya. Namba winga huku unampeleka Elia Mpanzu Msukuma. Winga huku kama kawaida unamchukua yule wa Yanga yule. Nani yule? Na Max Nzengeli Mzaramo unamuingiza mle.
Yeah.
Si umeelewa hapo?
Unaelewa?
Unaenda mbali zaidi unamchukua mtu kama Pacome. Umeona bwana? Mngoni yule. Unampeleka kati. Si umeelewa mpaka hivyo? Namba 10 unampeleka Aua. Wewe ufikiri timu ingekuweje?
Timu ingekuwa hatari sana.
Vibaya walioko bench na waliopo watakuwa wako vizuri. Kwa hiyo kwa national team tungepata impact kubwa sana. Kama serikali imezamiria ili tufike mbali zaidi, kama mpango upo hata kama haupo uendelee.
Wachezaji kupewa uraia.
Kubali tu, hata kesho mfungulieni awe raia. Kuna vitu vingine vinahitaji haraka. Kuna vitu vingine havihitaji haraka. Kama swala la utaifa, ili taifa lipate manufaa. Mtu kama anautaka leo saa 6 mshamalizana naye, umempa uraia wa nchi.
Inakuwa hatari.
Simba umeandika barua jana sijui.
Umeshaandika barua.
Leo asubuhi unawaambia jamani tayari.
Wote 9.
Kuna mwingine? Taifa linakuwa linanufaika na wale watu. Mfano kama wachezaji walioko Yanga wenye uwezo mkubwa na walioko Simba wenye uwezo mkubwa, ukiwakusanya walioko Singida, walioko sijui wapi kuwakusanya, unapata bonge la national team. Kwa sababu kinachotuumiza sisi ni uzoefu na kupata wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, ndio kinachotuangusha. Kwa hiyo mpaka nafikia hatua mtu unamchukua kwa ile ligi daraja la pili au ligi daraja la kwanza, timu ambayo labda inashika mkia, ndio unaona labda na afadhali, kwa sababu wengi ni wageni. Kwa hiyo kwa mtindo huu tutaenda mbali sana kama hilo swala litafanywa kazi.
Pengine mchungaji, kuna baadhi ya watu wengi sana, kuna maneno yamekuwa mengi, wanasema kuwa kama wachezaji hawa wa kigeni wakipewa uraia wa Tanzania, sisi wachezaji wetu wa Kitanzania kama viwango vitashuka zaidi ya hapo walipo. Wewe kiupande wako hii swala hili umelichukuliaje mchungaji?
Kwanza watu wanaweka mambo ya uzao mpito na wakati. Dunia sasa hivi imekuwa kijiji. Dunia imekuwa ni, ndio maana siku hizi Marekani sio mbali, si ukienda Canada sio mbali, Norway sio mbali, kimawasiliano kwa kila kitu. Watu sasa hivi wanafanya kazi kwa cheni moja. Si umeelewa? Hawa wanaenda taifa hili, hawa wanaenda taifa. Hawa wanaenda taifa hili, hawa wanaenda taifa hili. Wewe angalia mpaka ligi yetu imekuwa ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ni kwa sababu ya wageni.
Umechangia sana.
Wageni ndio wamefikisha ligi hii kuwa bora. Na mimi nashangaa TFF kwa nini hawaongezi wachezaji wakafika 20?
Kwa wa kigeni.
Yeah. Uwezo wako ndio utaingia kwenye timu. Kama una uwezo wa kigeni wacha wacheze.
Ukacheze championship.
Yaani mambo ya kizamani ya kusema ugeni yale yamepitwa na wakati. Sasa hivi utapangwa kutokana na uwezo ulionao. Na sio kwamba Watanzania hawana uwezo. Uwezo wanao, shindana namba. Mbona kina Kagoma wanaweka watu benchi? Mbona kina Shabalala wanaweka watu benchi? Mbona wakina Jobu, wakina Baka wanaweka watu benchi? Si umeelewa mpaka hapo? Kama watu wanaweka benchi, onyesha juhudi kama ya Baka, onyesha juhudi kama ya Zimbwe, onyesha juhudi kama ya Kapombe, au onyesha juhudi kama ya nani ya Jobu ama ya Baka. Onyesha uwezo upangwe.
Hao wa kibwana. Mbona kina bwana wanaweka watu benchi wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sisi hatutaki mambo ya kizamani, tunataka ushindani. Mwenye uwezo atacheza. Kwa hiyo ni swala zuri sana. Na mimi ningeomba Yanga nao kama wapo wapeleke maombi, Simba waendelee kupeleka maombi. Watu taifa leo na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kutumikia taifa. Yeah.
Afisa habari wa Young Africans alitweet akasema kuwa kitu ambacho anachokifanya Simba Sport Club ni kama ushamba hivi. Akatoa na baadhi ya sifa zake pale na vigezo vyake vilivyofanya Simba Sport Club hicho kitu anachokifanya aone kama ni ushamba. Manake mara baada ya Singida Black Star kupeleka na kukubaliwa, na wenyewe akaamua kupeleka pale pale, kana kwamba kama hawa tisa wakikubaliwa, Simba Sport Club mnakuwa mna gepu kubwa sana la kusajili wachezaji wengine tena wa kigeni. Manake wasio wa Tanzania, wa kigeni tena.
Kuna ubaya gani? Maana yake sisi tunataka tunufaike kama taifa, tunufaike kama timu. Simuona sasa hivi tuna kipa wa Guinea hapa. Tuna kipa wa Mali. Tuna kipa wa Tanzania na msaidizi. Halafu tuna kipa wa Nigeria. Aliyesajiliwa juzi wa Nigeria. Tuna mabeki wa Burkina Faso. Tuna wachezaji kutoka Cote d'Ivoire. Tuna wachezaji kutoka Ghana. Tuna wachezaji kutoka nani? Kutoka Ghana. Kuna wachezaji kutoka Guinea. Wako humu. Umeona? Kameruni wako humu. Si umeelewa? Senegali wako humu. Kwa hiyo taifa linanufaika, hata wachezaji wazawa wanapata kitu kikubwa kwa kuona wachezaji wa kigeni wakifanya vitu vizuri. Ya wao kujua kwamba timu wanaochezea ni timu kubwa ambayo ni wageni, na wao wanakuwa kama vile ni wageni. Ugeni unakujeje? Unapocheza na Ahoua, mtu kama Kagoma, na wewe unaonekana sio mgeni tena, na wewe unaonekana ni professional.
Professional, kwa sababu unakutana na watu.
Ya professional. Sio unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mtu ukimleta national team anakuja kufanya mambo makubwa zaidi. Ya.